Kujikomboa na umaskini kwa kukuza uchumi kutokana na kuuza kokoto, kuwa na mfuko endelevu kwa ajili ya kupata huduma za kijamii kama elimu na afya, kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wanawake wengine ili waweze kujiunga katika vikundi, kuongeza ajira ambapo kikundi kimeajiri vijana 10 nje ya wanachama ambao wanasaidia kazi mbalimbali za kila siku, kuzalisha kokoto za aina mbalimbali kuendana na mahitaji ya wateja ikiwemo taasisi za serikali. Mkopo umewezesha wanakikundi kufanya kazi mazingira yaliyo bora na salama. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wanakikundi tumefurahi kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 na tunakukaribisha kukagua shughuli za kikundi chetu. TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji.
Wa mbio za Mwenge kitaifa Luteni Josephine Paul Mwambashi, sasa nikukaribishe useme neno baada ya kujionea shughuli ambazo zinafanywa na kina mama hawa wa kikundi cha Kokoto Group kata ya Saza wilaya ya Songwe. Karibu sana.
Naye kwangu wa Uhuru safi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Wanawake oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja katika kikundi hiki cha wanawake ambao wanajishughulisha na kuponda kokoto, na kikundi hiki kama tulivyosikia kwenye taarifa walipata mkopo kutoka halmashauri, na hili ni agizo kutoka serikalini kwamba halmashauri ni lazima zitoe mkopo usiokuwa na riba kwa makundi maalumu, kina mama, watu wenye mahitaji maalumu pamoja na vijana, ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Na hapa tumeona kazi kubwa inayofanywa na kina mama. Kina mama, hongereni sana, mmeonyesha ujasiri wa hali ya juu kufanya kazi kubwa, kazi ngumu ambayo zamani tulikuwa tunajua kwamba kuponda kokoto ni kazi ya kina baba peke yao, lakini kumbe na kina mama tunaweza. Chachu kwetu sisi wananchi wengine wote kwamba tusikae tukabweteka, shughuli za kufanya ziko nyingi, tuwe wajasiriamali, tuwe wabunifu, tusikae kuwa tegemezi, tufanye kazi vijana, kina mama na makundi mengine yote, tufanye kazi ili kuweza kukuza uchumi katika familia zetu, lakini pia kukuza uchumi kwa taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna changamoto kwenye vikundi hivi ambavyo vinapata mkopo kutoka halmashauri. Ingawa kwa hapa nimeona changamoto sio kubwa sana, lakini hili linatoa angalizo kwenye vikundi vingine. Tunatoa mikopo kwenye makundi haya, lakini hatuangalii faida wanayopata na ile wanayorejesha. Unakuta wamepewa mkopo kikundi, lakini kila mwezi wanafanya kazi ya kurejesha kwa mwaka mzima, wao hawabaki na faida. Na ndio maana tumeuliza hapa kina mama kama wanabaki na faida, na kwa sababu wanarejesha ndani ya miaka 5, ni matumaini kwamba wanapata kitu kidogo ambacho kinaweza kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo tunapotoa mikopo halmashauri, tunapotoa mikopo katika vikundi, tuliangalia hilo kwamba wanakikundi wako wangapi, tunawakopesha kiasi gani, wanafanya shughuli gani, na kwa mwezi wanapata shilingi ngapi, wanarejesha shilingi ngapi, na wao wanabaki na nini. Tusifanye kazi ya kuwapa mkopo alafu mwaka mzima wakawa wanarejesha tu, wao hawapati mahitaji yao ya kukidhi familia zao. Kwa hiyo hilo tuliangalia wakati tunatoa mikopo, lakini nimeona kwa kina mama hao kwa sababu wanarejesha ndani ya miaka 5 na wao wamekiri wenyewe kwamba wanapata faida zao, basi hili tulichukue katika vikundi vingine kwa ajili ya kulifanyia utekelezaji. Zaidi sana Mwenge wa Uhuru unapita katika wilaya na vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kutukumbusha kufanya kazi kwa bidii, tukiendelea kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo na mshikamano. Tunawapongeza sana kina mama, tuwatakie kazi njema na kazi iendelee. Asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.
Tukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sasa uage wananchi, tuende kwenye mradi mwingine unaoendelea.
Songwe oye! Saza safi! Mwenge wa Uhuru oye! Mama Safia pamwanya! Asanteni sana ndugu wananchi. Mheshimiwa mbunge uko hapa na viongozi wenzangu wa halmashauri, mkurugenzi. Tunawashukuru sana kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa pamoja na timu yako.